Kama Simba Yanga wakishindwa kumchukua Feisal dirisha hili, timu yoyote hapa Tanzania inamtaka, sio tu Simba Yanga.
Mm.
Maana shangaa Mtibwa akatoa hela yake ya kiwanda huko kaweka.
Ah.
You never know. Yaani kama atakuwa timu yoyote Tanzania kama itakuwa imeshindwa kumchukua Feisal dirisha hili, of course kuna uwezekano wa kumpata kwenye dirisha dogo, atakuwa amebakisha muda mfupi zaidi.
Yeah. Mm.
Kuna uwezekano wa kumpata free kama mkataba wake utakuwa umemalizika msimu ujao.
Ndio.
Lakini kitu ambacho naweza nikakiona au I can guarantee, wakimruhusu Fei aanze msimu na Azam, it's another story.
Mm.
Another story kwa maana sioni namna gani Fei anaweza akaresist pesa ambazo zinaweza kaja kuwekwa na Azam ku renew contract. I don't see it happening. Kwa sababu unazungumzia club ambayo inaweza ikatoa pesa kuliko hata Simba na Yanga.
Mm.
Unazungumzia club ambayo inaweza ikamatch Simba na Yanga in terms of offer and everything. Na ukiangalia kichwa cha Feisal, mentality yake, it's all about money.
Mm.
It's all about money. Kwani kilichofanya ameifungia vioo kwa wakati ule Yanga unadhani nini?
Pesa.
It's pesa.
Hata mimi ningekuwa msimamizi wake.
Yeah.
Mimi ningekuwa msimamizi wake Fei. Ngoja tukilipa bili, ningemwambia maneno ambayo yako clean kabisa, yani hayana unafiki wala nini. Angekasirika, angefanya nini, lakini hayo ndo angekuwa maneno ya ukweli. Na nitakuja kukuambia maneno ambayo ningekuwa mimi ningemwambia.
Eh. Angeelewa.
Angeelewa tu.
Afu kwa mimi sijajua cha kusema, lakini kwa mtu kama yule wala hata hutumii nguvu kumaliza maneno.
Jibu kashajua.